Kwa majina anaitwa Madam Grace Mgumba, ni mdhibiti ubora wa shule, Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kwa shule zote za Jiji la Dar es Salaam. Kwanza, ujumbe wangu mkubwa unakwenda kwa wazazi kwamba malezi ya mtoto si kwamba tunawaachia shule kwamba we uko bize kutafuta pesa. Maana kuna watu wanaamini kwamba akishamleta mtoto private yeye kamaliza, yeye jukumu lake ni kutafuta tu ada, kwamba nitalipa ada, mengine ni ya walimu. Hatuna dunia ya hivyo kwa sasa. Tunamhitaji mzazi kweli kweli. Lipa ada sawa, lakini hakikisha unafanya follow up ya kutosha kwa mtoto, kujua amekwendaje shule, kujua amekaeje hapo nyumbani, na jamii inayomzunguka nyumbani anaishi nayo vipi. Ni kitu muhimu sana ambacho wazazi wanapaswa kukijua. Kingine kwa shule hizi za binafsi ni kwamba wanategemea fedha yako wewe ili waweze kuiendesha shule. Tumekuwa na tatizo la baadhi ya wazazi kulipa ada kidogo kidogo, au wengine kumaliza miaka miwili hajalipa ada. Kumbuka hii ni taasisi ya mtu binafsi ambayo anadipendi fedha kutoka kwako ili aweze kulipa mishahara. Kwa hiyo pia wazazi wanapoleta watoto katika shule za private kama hizi, waelewe pia wana jukumu la kulipa ada on time ili taasisi iweze kujiendesha na kupata matokeo mazuri zaidi.
Sawa, tunafahamu serikali imefanya mabadiliko ya kisera pamoja na mitaala elimu.
Yeah. Ndio. Ndio.
Kama mdhibiti ubora, mpaka sasa utekelezwaji ukoje kwenye shule ambazo mmejaribu kupita na kama wamekidhi vile viwango ambavyo serikali ilikuwa inavihitaji?
Ndio. Ndio. Yeah. Nikiwa miongoni mwao, tumefanya hizo kampeni katika shule nyingi sana. Tangu Januari nafikiri tumefanya tathmini ya shule zisizopungua hata 200. Kwa kweli utekelezaji ni mzuri, kwa sababu hata wenyewe wanaelewa kwamba kuna umuhimu wa huu mtaala ulioboreshwa kuutekeleza, kwa sababu unahitajika kulingana na mahitaji ya jamii kwa sasa. Kwa hiyo katika shule nyingi sana ambazo tumekwenda wanautekeleza katika kiwango kilicho juu. Maadili ya Tanzania yanafundishwa kwa uhalisia kweli kweli. Historia ya Tanzania ambayo hapa katikati watoto wetu walianza kama kuipoteza, lakini tumeona shule ambazo zinafundisha. Somo la Kiswahili linafundishwa pia kwa shule hizi za English medium kuanzia darasa la kwanza, na somo la Kiingereza pia linafundishwa vizuri sana kuanzia darasa la kwanza katika shule zetu hizi za Kiswahili media. Kwa hiyo utekelezaji kwa ujumla wa mtaala ulioboreshwa wa 2023 uko kwa kiwango ambacho naweza nikasema kinaridhisha.
Sawa, na kama mnaangalia ubora wa hizo shule, vipi kuhusu utekelezaji wa mpango mkakati wa serikali wa kuhakikisha kwamba masomo ya sayansi na teknolojia yanapewa kipaumbele kwenye shule zetu?
Ndio. Yeah, na ndio maana somo la TEHAMA limekuwa linasisitizwa na walimu wetu wa shule za serikali walipewa vile vishikwambi. Tumekuwa tukipita kwenye mashule, ukiona mwalimu unaambia kishikwambi kiko wapi, kwa sababu mwanzo wa kuingiza sayansi ya teknolojia pamoja na kishikwambi chako hicho ulipewa baada ya sensa, kwa sababu hakikisha kwamba wanafunzi wetu wanakuwa aware na masuala yote ya kiteknolojia ambayo yanakuja. The same katika masomo ya sayansi pia kwa shule za sekondari. Tunaona shule nyingi sasa hivi laboratory zinajengwa na vifaa vinawekwa kuhakikisha kwamba wanafunzi wanaposema nasoma physics, basi tumaanishe nasoma physics kweli. Na zile ambazo zimekuwa labda zina changamoto, tunaomba hata waende katika shule jirani kuhakikisha kwamba hakuna mwanafunzi ambaye anakosa elimu ya vitendo.
Wito wako kwa jamii kwa ujumla?
Wito wananchi kwa ujumla kwamba tushirikiane na serikali. Maadili yanakwenda yanaporomoka, serikali inapambana kuhakikisha kwamba jamii yetu inarudi katika nafasi yake. Basi na wenzetu walioko nyumbani tuache yale mazoea. Unakuta tunaweza tukapambana sisi kama serikali, lakini unakuta mzazi anamwachia mtoto simu. Mtoto anaenda, watoto wetu wanajua simu kuliko wazazi. Kwa hiyo wakati serikali inapambana kurudisha jamii katika mahala pake, ambapo naweza nikasema imefanikiwa kwa kiasi kikubwa, tuombe wazazi pia washirikiane na wazazi, washirikiane na serikali. Asante sana. Tunapotathmini ubora wa elimu nchini kama Wizara ya Elimu, tunapokwenda katika shule husika tunasema sasa tunafanya ziara ya jumla ili kuweza kuangalia na kutathmini ubora wa hii shule. Tunapita katika area muhimu sita. Tunasema nyanja sita. Nyanja ya kwanza tunaangalia matokeo ya ufaulu wa wanafunzi. Tunasema learners performance, kwamba wanafunzi wamefaulu kwa kiwango gani na hasa katika mitihani ya taifa. Kwa shule ya msingi kama hii tunaangalia matokeo ya darasa la saba. Shule imefaulu kwa kiwango gani? Masomo gani ambayo wamefanya vizuri na masomo gani ambayo wanafunzi hawakuweza kuperform kama ilivyohitajika. Nini changamoto iliyopelekea wanafunzi wasipate labda A? Kwa hiyo hiyo ni eneo la kwanza, tunaangalia learners performance. Eneo la pili tunaangalia teaching and learning process, ufundishaji na ujifunzaji. Katika eneo hili mdhibiti ubora anaingia darasani kabisa, anamuobserve mwalimu namna gani anavyo implement ile knowledge na skills kwa wanafunzi. Wanafunzi wanashirikishwa kwa kiwango gani? Kama mtakumbuka mara ya kwanza mliniuliza swali kuhusiana na namna mwanafunzi ambavyo atajitegemea katika hii elimu ya vitendo. Kwa hiyo katika ile eneo la teaching and learning, mdhibiti ubora anamwangalia mwalimu anamshirikisha vipi mwanafunzi. Kwa sababu huwezi ukafundisha katika fomu ya bila kumshirikisha mwanafunzi alafu tegemee kwamba atafanya kwa vitendo. Kwa hiyo katika mtaala ulioboreshwa, mwalimu ana 20% tu ya darasani, mwanafunzi ana 80%, tumuone akifanya yeye kwa vitendo. Eneo la tatu tunaangalia curriculum. Katika ile eneo tunaangalia mtaala, vitabu. Shule ina vitabu kwa kiwango gani? Je, shule inajitosheleza kwa vitabu? Mwanafunzi mmoja na kitabu kimoja wanashare wanafunzi wangapi? Kwa sababu sisi tunapenda zaidi kila kitabu mwanafunzi mmoja 1 1. Lakini shule nyingine unakuta kitabu kimoja wanafunzi watatu au kitabu kimoja wanafunzi 10, na tunaangalia shule na mkakati gani kuhakikisha kwamba kunakuwa na vitabu vya kutosha. Shule na syllabus, shule na miongozo yote ya Wizara ya Elimu. Kwa hiyo hilo ni eneo la tatu ambalo tunaliangalia. Eneo la nne tunaangalia leadership and management, uongozi mzima wa shule unafikika. Wazazi ambao watoto wao wako hapo wanauzungumziaje uongozi wa hiyo shule? Mkuu wa shule ameweka mazingira gani rafiki ili kuhakikisha mtoto huyu pamoja na wazazi wake kunakuwa na ushirikiano kati ya mzazi, mtoto na mwalimu. Kwa hiyo mikakati gani ambayo mkuu wa shule anayo? Shule ina bodi, shule ina mpango wa jumla wa maendeleo. Kwa hiyo ni eneo la nne ambalo tunaangalia la leadership and management. Eneo la tano tunaangalia mazingira ya shule. Shule ina mazingira rafiki, ina majengo imara na ina mazingira tulivu ambayo yatamsaidia mtoto kujifunza katika hali ya utulivu. Kwa hiyo hilo ni eneo tunaangalia pia. Je, madarasa yanatosheleza na vyoo vya wanafunzi vikoje? Shule ina viwanja vya michezo. Kumbuka sasa hivi tunasisitiza watoto pia wacheze. Kama mnavyoona wasanii wengi wanapeperusha bendera za taifa. Kwa hiyo suala la michezo limekuwa ni sehemu pia ya wizara kuhakikisha kwamba kila shule ihakikishe watoto wanaonyesha vipaji vyao. Eneo la sita tunaangalia community engagement. Katika eneo hili tunaangalia jamii iliyoizunguka shule kama hii. Je, shule ni rafiki kwa jamii au jamii nayo imekuwa kero kwa shule? Maana unaweza kukuta kuna baadhi ya shule zipo lakini pembeni kuna baa, kuna vitu ambavyo vinaharibu utulivu katika shule. Je, jamii iliyoizunguka na shule kuna mahusiano yao yakoje? Kuna migogoro, unaweza kukuta sehemu nyingine labda kuna migogoro ya mipaka pia kati ya shule na jamii. Lakini hayo yote ndio maeneo sita ambayo Wizara ya Elimu inaiangalia katika kutathmini ubora wa shule.
Jina langu ni Japhet Bisama, ni mwalimu mkuu wa shule ya awali na msingi Jubilation inayopatikana maeneo ya Bunju A Mianzini hapa Dar es Salaam. Leo tumekutana kwa ajili ya tukio la mahafali ya watoto wetu wa elimu ya awali ambao wamehitimu elimu yao ya awali tayari kujiunga na elimu ya msingi kwa mwaka wa masomo 2025. Na hii ni mahafali yetu ya tano tangu shule yetu imeanzishwa. Na kwetu hayo ni mafanikio kwa sababu tangu tumeanza tumeona namna ambavyo tumekuwa. Tulianza na watoto wachache mpaka sasa wanahitimu sasa namba inayoridhisha. Kwa hiyo kwa upande wa shule ni mafanikio kwa kiasi chake. Karibuni sana. Kwa kweli namshukuru Mungu. Kwangu mimi hapa shule ya Jubilation niseme tu kwamba hatuna records au hatuna taarifa za hayo maadili mabovu shuleni, kwa sababu shule yetu imejikita katika kuwasaidia watoto kuwa na maadili mema. Ndio maana tuna vipindi vya dini kwa dini zote. Kwa katika vipindi hivyo pia walimu wanasisitiza watoto kuwa na maadili mema. Kwa hiyo Hatujapata changamoto sana kwenye eneo la maadili kwa shuleni kwetu. Watoto wetu wako sawa kimaadili na tunamshukuru Mungu kwa hilo. Jina langu ni Mwalimu Japhet Joseph Bisama, ni mwalimu mkuu shule ya awali na msingi Jubilation. Kwa leo tunao wahitimu 12 ambao wamemaliza safari yao ya elimu ya awali tayari kujiunga na elimu ya msingi. Tunaanza kumjenga mtoto akiwa bado mdogo. Kama unavyojua, falsafa tunazozitumia katika kuwalea watoto ziko tofauti tofauti. Sasa falsafa yetu mojawapo hiyo ya Montessori ni falsafa ambayo inamwezesha mtoto kuyajua mema, kuyatambua mema na mabaya akiwa bado mdogo. Na hiyo inamjenga mpaka anapokuwa mkubwa. Shuleni kwetu Jubilation kuna utaratibu tofauti kidogo. Ni kwamba kile ambacho tunakifanya shuleni ndicho hicho kinachofanyika na nyumbani pia, kwa sababu tuna ushirikiano wa moja kwa moja na wazazi, kiasi ambacho wazazi wanaweza kufuatilia na kujua nini mtoto amejifunza anapokuwepo shuleni asubuhi mpaka jioni. Kwa hiyo anaporudi nyumbani anakuwa anasaidiwa na mzazi yule ambaye yupo nyumbani kwa kufuata maelekezo ya walimu walivyomwelekeza mtoto yule. Kwa hiyo sisi hatuna changamoto sana kwenye eneo hilo la watoto kuzungumza Kiswahili nyumbani, kwa sababu tayari wazazi wanajua utamaduni wa shule yetu kwamba anapokuwepo shuleni mtoto anazungumza Kiingereza, lakini pia anapokuwepo nyumbani anasisitizwa pia kuzungumza Kiingereza. Hili inategemeana na kwanza mtazamo wa wale wanaowalea watoto wenyewe. Shule yetu ya Jubilation imejiwekeza sana katika kupata watu sahihi kwa ajili ya kutoa malezi bora kwa watoto. Unapoona kuna changamoto ya kuwa na maadili tunasema potofu au maadili mabaya, inaweza ikawa imechangiwa moja kwa moja na wale wanaowasaidia au kuwalea wale watoto. Sasa Jubilation kwetu sisi tumewekeza sana kuhakikisha kwamba tunapata walimu ambao wanaweza wakatoa yale malezi stahiki kwa watoto bila kujali umri wa mtoto, kiasi ambacho ukuaji wa mtoto unaendelea kupita kwenye maelekezo ya walimu na walezi ambao tuko nao shuleni kwetu.
Naitwa Deogratias Mosha, lakini nimesomesha watoto kadhaa katika shule hii. Ni shule ambayo kusema na ukweli wanajitahidi kutujengea watoto wetu katika maadili ya Kitanzania, maadili mazuri. Kwa hiyo pia siku ya leo nimekuja kushiriki kuweza kuona nini ambacho wamekifanya kufikia sasa, na pia watoto hao wanaohitimu nao wamejifunza nini, kwa sababu wanatupa nafasi ya kuona shughuli ambazo wamejifunza madarasani wakiwa wanazionyesha kwa vitendo mbele yetu. Asante.
Moja kati ya vitu ambavyo vinatajwa kwa sasa ni usimamizi hafifu wa wazazi kwa wanafunzi wao, lakini kwa ushirikiano wenu kwa shule yenyewe husika. Mmeweka mazingira gani huko majumbani ama kuwekea watoto ambao mtasema mazingira ni rafiki yatawezesha watoto kujifunza vizuri ama kuelewa kile ambacho wanafundishwa shuleni kwao?
Asante. Nadhani moja kati ya vitu ambavyo shule hii imefanya ni kwamba mara kwa mara kuna semina baina ya wazazi na walimu, na katika hizi semina wanatufundisha namna gani ya kuwalea watoto wanavyokuwa majumbani. Na sisi kama wazazi, kwa sababu tuna jukumu kubwa la kuhakikisha watoto wetu wanakuwa katika msingi ambao tunaitamani kuiona, basi na sisi tunaishi katika yale mafunzo ambayo wao wanatupatia. Pamoja na hayo, wana vitabu ambavyo wanatupatia vya kuwafundisha watoto wanapokuwa majumbani. Kwa hiyo tukifuata ile miongozo ambayo wanatupatia, lakini vile vile tukizingatia yale ambayo tunafundishwa na walimu kwenye semina ambazo wanatualika, tumeona kwamba inawasaidia watoto wetu kwenda katika misingi mizuri ambayo wazazi wote wanatamani.
Shukrani sana.
Sawa.
Majina yako?
Naitwa Deogratias Mosha.
Hapo vipi?
Sawa, kwa majina naitwa Florence Kibopile, ni mzazi wa Luke ambaye leo ni siku yao ya mahafali, wana graduate pre-unit, lakini pia nina watoto wengine hapa Jubilation watatu. Kwa ujumla, ningependa sana kuipongeza shule ya Jubilation kwa kazi kubwa wanaofanya katika malezi ya watoto, katika taaluma, lakini pia katika zingine zinaitwa life skills, katika kuwafundisha watoto life skills na zaidi ya yote kuwasaidia katika imani. Shule ya Jubilation kwa kweli, kwa uongozi wa Mwalimu Japhet pamoja na timu yake yote ya walimu kuanzia baby class mpaka grade 5 wanajitoa sana katika malezi ya watoto na kuwasaidia watoto waweze kukua zaidi ya mazingira ya darasa. Kwa hiyo kweli ningewashauri wazazi wengine ambao wanatafuta shule wasiangalie shule kwa sababu ya majina. Watu wengi siku hizi tunapeleka shule watoto kwa sababu ya majina. Tutafute kweli quality, tutafute kweli future ya mtoto na tutafute kweli kuweza kuwa na ushirikiano na walimu katika kuwasaidia watoto kukua. Shule ya Jubilation ni chaguo bora kabisa katika shule ya awali na ya primary kwa watoto.
Hao ndio wahitimu hao.